Bana, hizi ni dokezo za michezo kutokea Kemgongo TV. Langu jina ni Charles Fabian. Clement Walidi Francis Mzize, nyota kutoka Young Africans, mshambuliaji kinara kabisa ambaye katika msimu uliopita aling'aa mno na kutakwa na timu mbalimbali ikiwemo Zamalek ama zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara ama nje ya mipaka ya Tanzania ziliitaka saini ya Mzize, lakini taarifa nzuri kwa sasa anaonekana kuimarika zaidi na sasa ameingia katika kikosi kucheza na wenzake kwa kiasi fulani, japo mara nyingi anapata nafasi ya kujitenga kwa ajili ya kurudisha utimamu wake kwa asilimia zote 100, lakini dalili za mvua kama inavyojulikana huwa ni mawingu. Kwa sasa anaonekana kama hakuna kitu ambacho tayari amegain sana na utimamu wake wa mwili unarejea kwa kiasi kikubwa kwenda kuimarika kwa asilimia zote 100. Mzize ambaye ni mshambuliaji kiongozi wa Young Africans katika msimu uliopita amefanya vema mno na kufunga goli moja bora mno ambalo limeibuka na kuchukua tuzo ya goli bora la mashindano ya Kafu ambapo tulishuhudia tuzo hiyo ikipokelewa na rais wake Engineer Hersi Said na kukabidhiwa yeye, ambapo alikuwa amesalia huku Dar es Salaam kutokana na kwamba hakuwa vizuri kimwili baada ya injury hiyo kuipata. Mzize baada ya kurejea ama kama endapo atakamilika tayari na kurejea uwanjani atakutana na upinzani mkubwa sana katika eneo lake la ushambulizi kwa sababu ama eneo lake la ushambuliaji kwa sababu kuna wachezaji wapya ambao wengine wameingizwa hapo katika dirisha hili dogo la usajili kwa ajili ya kuhakikisha pale Yanga inapokuwa na changamoto kama hiyo ambayo imepitia kwa Mzize kuumia, basi kuwepo na backup ama mbadala mwingine ambaye ni sahihi, ambaye pia pengine anamzidi Mzize ama pengine ana changamoto nyingine nzuri ambayo anaweza katoa kwa mabeki kama Mzize. Na Young Africans kwa sasa wana washambuliaji watatu asili, lakini Mzize atakuwa wanne kama atarejea moja kwa moja uwanjani. Nikimzungumzia Emmanuel Mwanengo ambaye ametoka TRA United katika msimu huu ama katika dirisha hili dogo la usajili ametinga pale Young Africans, lakini sio hivyo tu, Dep naye ametinga pale Young Africans katika msimu huu ama katika dirisha hili dogo la usajili. Nje na hapo, Prince Mpumelelo Dube yeye alikuwepo hata kipindi ambacho Mzize alikuwa anacheza na akaumia, basi walikuwa pamoja katika kuhakikisha wanaipatia Yanga ushindi. Kwa sasa kutakuwa hivyo, kwao ni nani ambaye atakuwa anasalia benchi na nani anaanza, ni namna ambavyo utamshawishi mwalimu ndani ya uwanja. Lakini Clement Walidi Mzize pengine atafanya vizuri zaidi kama atarudi kwenye kiwango chake kile kile ambacho tumeshuhudia msimu uliopita akifanya vema na kuwasumbua mno mabeki akiwa na timu yake ya Young Africans, lakini hata akiwa na timu yake ya taifa ya Tanzania ambako alipata majeraha huku akiwa na kikosi hicho cha Taifa Stars na mambo yakawa sivyo kwa upande wake. Lakini kwa sasa pengine muda sio mrefu, kama jopo la madaktari litaridhia na kutuambia kwamba tayari yuko fiti, basi tutamuona Clement Mzize akikichapa tena kwa mara nyingine akiwa na wananchi Young Africans. Je, unataraji kumuona Mzize yule yule ama unadhani kiwango cha Mzize kitashuka?
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.